Yohana 19:28-30.
John chapter 19, verses 28 through 30.
Baada ya haya, Yesu hali akijua kuwa mambo yote yamemalizika, alisema ili kutimiza maandiko, naona kiu.
After this, Jesus, knowing that all things had already been accomplished, to fulfill the scripture, said, I am thirsty. A jar full of sour wine was standing there, so they put a sponge full of the sour wine upon a branch of hyssop and brought it up to his mouth.
Hapo palikuwa na bakuli lililojaa siki, kwa hiyo wakachovya sifongo kwenye hiyo siki, wakaiweka kwenye ufito wa mti wa hisopo, wakampelekea mdomoni.
Therefore, when Jesus had received the sour wine, he said, It is finished.
Baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema, imekwisha.
And he bowed his head and gave up his spirit.
Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake.
Luke chapter 23, verse 46.
Luka 23:46.
And Jesus, crying out with a loud voice, said, Father, into your hands I commit my spirit.
Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako naikabidhi roho yangu.
Having said this, he breathed his last.
Baada ya kusema haya, akakata roho.
사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu wapendwa na watazamaji wote,
Dear brothers and sisters in Christ, and television viewing audiences, there is a lot of heartbreaking news around the world today, especially in big accidents.
kuna habari nyingi za kuumiza moyo kote ulimwenguni. Hasa katika ajali kubwa, watu wengi hupoteza maisha yao.
Many people lose their lives. Sometimes the victims of these big accidents send a message or talk to their family members on mobile phones for the last time, and some of them are introduced by the media.
Wakati mwingine, waathiriwa wa ajali hizi kubwa hutuma ujumbe au kuzungumza na familia zao kwa simu mara ya mwisho, na wengine wao hutangazwa katika vyombo vya habari.
In most cases, the last words they say at the final moments of their lives are, I am sorry for not being nicer to you, or their confession of love.
Mara mingi maneno yao ya mwisho wanapokaribia kufa ni samahani kwa kutokuwa mzuri kwako au usemi wa upendo wao.
The last confession of love has such great impact,
Usemi wa mwisho wa upendo una nguvu kubwa sana, na neno hili hutiwa ndani ya moyo wa mtu kwa undani sana.
and this word is imprinted in one's heart so deeply. Our Jesus also gave us a message of love at the last moments.
Yesu wetu pia alitupa ujumbe wa upendo katika dakika zake za mwisho. Ni maneno 7 ya mwisho pale msalabani.
They are the last 7 words on the cross. Jesus' head, face, and whole body was covered with blood, and he hung on the cross with his hands and feet nailed to the cross, suffering such great pain for 6 hours.
Kichwa, uso na mwili wote wa Yesu ulifunikwa na damu. Akaning'inia msalabani, mikononi yake na miguu ikipigiliwa msalabani, na akiugua maumivu makubwa kwa masaa 6.
In this excruciating pain, he left each word like his last will to give us life until the last moment of his life.
Katika maumivu haya makali, aliacha kila neno kama mapenzi yake ya mwisho kutupa uzima mpaka mwisho wa maisha yake.
I hope you will imprint what kind of pains Jesus took for us and what words he left for us even in excruciating pain.
Natumai mtaandika moyoni mwenu ni aina gani ya maumivu Yesu alichukua kwa ajili yetu na ni maneno gani aliyotuachia hata katika maumivu makali.
I pray in the name of the Lord that the last words of Jesus will be active in your heart and become the signpost to guide your life.
Naomba katika jina la Bwana kwamba maneno ya mwisho ya Yesu yatende kazi mioyoni mwenu na iwe kama ishara ya kuongoza maisha yenu. Watazamaji wapendwa, neno la 5 linapatikana katika Yohana 19:28, linasema, baada ya haya Yesu hali akijua kuwa mambo yote yamemalizika, alisema ili kutimiza maandiko, naona kiu.
Viewing audiences, the fifth word is found in John chapter 19, verse 28. It says, After this, Jesus, knowing that all things had already been accomplished, in order that the scripture might be fulfilled, said, I am thirsty.
Hapo palikuwa na bakuli lililojaa siki.
A jar full of sour wine was standing there, so they put a sponge full of the sour wine upon a branch of hyssop and poured it up to his mouth.
Kwa hiyo wakachovya sifongo kwenye hiyo siki, wakaiweka kwenye ufito wa mti wa hisopo, wakampelekea mdomoni. Ikiwa mtu anatokwa na damu nyingi, atakuwa na kiu sana.
If one bleeds a lot, he will be very thirsty.
Hasa Yesu alitundikwa msalabani kwa muda mrefu chini ya jua kali katika hali ya hewa kavu ya Israel.
Especially Jesus was hung on the cross for a long time under the scorching sunshine of Israel's dry weather.
Alimwaga damu kwa muda mrefu na upungufu wa maji mwilini.
He shed his blood for a long time with dehydration, so his thirst got worse and worse.
Kwa hivyo kiu chake kilizidi sana. Lakini kwa kusema nina kiu, Yesu hakuwa anazungumza tu juu ya kiu chake cha mwili.
But by saying, I'm thirsty, Jesus was not only talking about his physical thirst. This word has spiritual meaning too.
Neno hili lina maana ya kiroho pia.
Jesus is asking us believers to quench his thirst by recovering the price of his blood.
Yesu anatuuliza sisi waumini kukata kiu chake kwa kurejesha dhamana ya damu yake.
Then, how can we recover the price of Jesus' blood?
Na sasa tunawezaje kurejesha dhamana ya damu ya Yesu?
The reason why Jesus shed his blood was to redeem the mankind who are sinners.
Sababu ya Yesu kumwaga damu yake ilikuwa kuwakomboa wanadamu ambao ni wenye dhambi. Kwa hivyo, kulipa gharama ya Yesu ni kuokoa nafsi ambao wanaelekea jehanamu.
Therefore, to recover the price of Jesus is to save the souls who are going to hell.
Ni kuhubiri Injili kwa bidii zaidi, kuelekeza watu wengi zaidi wamkubali Bwana na kuwaongoza kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa imani.
It is to preach the gospel more diligently, let more people accept the Lord, and lead them to enter heavenly kingdom with faith. Other than preaching the gospel directly, praying for the salvation of souls and giving offerings for missionary works are also saving souls indirectly.
Kando na kuihubiri Injili moja kwa moja, kuombea wokovu wa nafsi na kutoa sadaka za kazi za umishonari pia ni kuokoa nafsi kwa njia nyingine. Sababu ya Yesu kusema nina kiu ni kutuhimiza tuzidi kujaribu kuokoa nafsi wengi zaidi.
The reason why Jesus said, I'm thirsty, is to urge us to try harder on saving more souls. Dear brothers and sisters, when Jesus said, I'm thirsty, somebody took a sponge, filled it with sour wine, and put it on a reed and gave him a drink.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, Yesu aliposema nina kiu, mtu alichukua sifongo akaijaza na divai na kuiweka kwenye mwanzi na kumnywesha.
Sponge absorbs liquid, so this man gave sponge filled with the sour wine so that Jesus could sup from it.
Sifongo huloa majimaji. Kwa hivyo mtu huyu alitoa sifongo iliyojazwa na divai ya siki ili Yesu anywe kutoka kwayo.
But the reason why Jesus received it was not to quench his thirst.
Lakini sababu ya Yesu kuipokea haikuwa kumaliza kiu chake.
He just tasted it because he had to fulfill the spiritual meaning of tasting sour wine as prophesied in the Old Testament.
Alionja tu kwa sababu ilimbidi atimize maana ya kiroho na ya kuionja divai ya siki kama ilivyotabiriwa katika Agano la Kale.
The prophecy in Psalm 69, verse 21, they also gave me gall for my food, and for my thirst they gave me vinegar to drink, was fulfilled.
Unabii katika Zaburi 69:21, waliweka nyongo katika chakula changu na walinipa siki nilipokuwa na kiu, ilitimia. Na sasa, ni nini maana ya kiroho ya kuonja divai ya siki?
Then, what is the spiritual meaning of tasting sour wine?
Hii inaashiria kwamba Yesu alikunywa divai ya siki ili tunywe divai mpya.
This symbolizes that by Jesus drinking sour wine, he let us drink new wine instead. The sour wine, namely the old wine, refers to the law of the Old Testament, and the new wine to the law of love that is perfected through Jesus.
Divai ya siki ambayo ni divai ya zamani inaashiria Torati ya Agano la Kale, na divai mpya ni sheria ya upendo ambayo imekamilika kupitia Yesu.
According to the law of the Old Testament, sinners had to receive the punishment, and to be forgiven of their sins, they had to offer the sacrifices of blood with animals.
Kulingana na sheria ya Agano la Kale, wenye dhambi walipaswa kupokea adhabu, na ili wasamehewe dhambi zao iliwapasa kutoa dhabihu za damu kwa wanyama.
Every time they committed sins, they had to kill an animal and offer a sacrifice of blood.
Kila wakati walipotenda dhambi walipaswa kuua mnyama na kutoa dhabihu ya damu. Lakini Yesu alikuwa dhabihu ya upatanisho na akatukomboa kutokana na laana zote za sheria kwa kufa msalabani.
But Jesus became the atoning sacrifice and redeemed us from all the curses of the law by dying on the cross. It means he received the sour wine for us.
Inamaanisha alipokea divai ya siki kwa ajili yetu.
If we believe this deep in our heart and repent of our sins, we can be forgiven of sins through that faith.
Tukaamini hii ndani ya mioyo yetu na kutubu dhambi zetu, tunaweza kusamehewa dhambi kupitia imani hiyo.
This is to drink the new wine.
Hii ndiyo kunywa divai mpya.
Jesus received the sour wine and touched his mouth to let us realize this fact.
Yesu alipokea divai ya siki na kugusa kinywa chake ili kututambulisha ukweli huu.
Viewing audiences, the sixth word of the last seven words is found in John chapter 19, verse 30.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, neno la sita kati ya maneno saba ya mwisho inapatikana katika Yohana 19:30.
It says, When Jesus therefore had received the sour wine, he said, "It is finished."
Inasema, baada ya kuionja hiyo siki, Yesu akasema, imekwisha.
And he bowed his head and gave up his spirit.
Akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake.
It is finished means Jesus accomplished the providence of human salvation completely, and he accomplished the law with love.
Imekwisha inamaanisha Yesu alitimiza toleo la wokovu wa binadamu kabisa na akatimiza torati kwa upendo.
What does it mean by accomplishing the law with love?
Inamaanisha nini kutimiza torati kwa upendo?
According to the law, the wages of sin is death. So all sinners have to receive the punishment of sins and go to hell.
Kulingana na torati, mshahara wa dhambi ni mauti.
Also, for the people of God to receive forgiveness of sins, they had to offer sacrifices of blood every time by killing a cow or ram.
Kwa hivyo, watenda dhambi wote wanapaswa kupata adhabu ya dhambi na kwenda jehanamu. Pia, ili watu wa Mungu wapate msamaha wa dhambi, iliwapaswa kutoa dhambi za damu kila wakati kwa kuua ng'ombe au mwana-kondoo.
But Jesus redeemed us from all curses of the law by dying on the cross.
Lakini Yesu alitukomboa kutokana na laana zote za torati kwa kufa msalabani.
Hebrews chapter 7 verse 27 says, Who does not need daily, like those high priests, to offer up sacrifices, first for his own sins, and then for the sins of the people, because this he did once for all when he offered up himself.
Waibrania 7:27 inasema, yeye hahitaji kutoa dhabihu siku kwa siku kwa ajili ya dhambi. Kwanza kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za watu kama wale makuhani wakuu wengine. Yeye alitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao mara moja tu alipojitoa mwenyewe.
This redemption process was done with such great love that we cannot even fathom.
Hatua hii ya ukombozi ilifanywa kwa upendo mkubwa sana hata hatuwezi kufahamu.
The precious Son of God came to this earth in wretched human body, preached the gospel of the kingdom of heaven, and healed all diseases and infirmities.
Mwana wa Mungu wa dhamana alikuja hapa duniani kwa mwili duni wa kibinadamu, akahubiri Injili ya ufalme wa mbinguni na kuponya wagonjwa na udhaifu wote.
He had authority to punish all evil people,
Alikuwa na mamlaka ya kuadhibu waovu wote, lakini kama asiye na nguvu alichapwa, akavikwa taji la miiba na kupigiliwa misumari mikononi na miguuni mwake na watu waovu.
but like a powerless person, he was whipped, put on the crown of thorns, and was nailed through his hands and feet by evil people. Through this tremendous love and sacrifice of love, the authority of the enemy devil and Satan was broken down, and we can now gain eternal life with faith and enter into heavenly kingdom.
Kupitia kujitoa huku kwa upendo mkubwa, mamlaka ya adui Ibilisi na Shetani ilivunjika, na sasa tunaweza kupata uzima wa milele kwa imani na kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Then what should we do now?
Basi tunapaswa kufanya nini?
Our Lord Jesus accomplished all the providence of God and became the King of Kings and the Lord of Lords.
Bwana wetu Yesu alitimiza toleo la Mungu na kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hivyo tunapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu kwetu.
So we have to accomplish the will of God towards us. What then is the will of God for us?
Je, mapenzi ya Mungu ni nini kwetu?
It is our complete sanctification and faithfulness.
Ni utakaso wetu kamili na uaminifu.
We have to accomplish
Tunapaswa kukamilisha matunda 9 ya Roho Mtakatifu, upendo wa kiroho na heri njema, na kuokoa nafsi wengi kama vile Bwana alivyotuambia tuwe mashahidi wake pande zote duniani.
the 9 fruits of the Holy Spirit, spiritual love, and the Beatitudes, and save many souls as the Lord told us to become His witnesses to the ends of the earth.
If we accomplish the will of God this way, we'll be able to dwell near the throne of God in New Jerusalem, just as our Lord sits on the right hand of God's throne.
Ikiwa tunatimiza mapenzi ya Mungu hivi, tutaweza kukaa karibu na kiti cha enzi cha Mungu katika Yerusalemu mpya, kama vile Bwana wetu anakaa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
We'll not just receive shameful salvation like the criminal who had no heavenly reward to receive, but we will be able to stay close to God's throne and meet Him face to face.
Hatutapokea tu wokovu wa aibu kama yule mhalifu ambaye hakuwa na thawabu ya mbinguni, lakini tutaweza kukaa karibu na kiti cha enzi cha Mungu na kukutana naye uso kwa uso.
I hope you will finish the preparation as the bride of the Lord before the Lord comes back and fulfill all your God-given duties.
Natumai kabla Bwana hajarudi utamaliza maandalizi kama biharusi wa Bwana na kutimiza majukumu yako yote uliopewa na Mungu.
I urge you in the name of the Lord that you will be able to confess, I have finished everything with the Lord.
Ninakuhimiza kwa jina la Bwana kwamba utakapokutana na Bwana utaweza kukiri, nimemaliza matayarisho yote.
The last seventh word is found in Luke chapter 23, verse 46.
Neno la mwisho na la saba linapatikana katika Luka 23:46.
It says, And Jesus, crying out with a loud voice, said, Father, into thy hands I commit my spirit.
Inasema, Yesu akapaza sauti yake akasema, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu.
And having said this, he breathed his last.
Alipokwisha sema hayo, alikata roho.
At the fourth word of the last seven words, Jesus did not call God Father, but God.
Katika neno la nne la maneno saba ya mwisho, Yesu hakumwita Mungu Baba bali Mungu.
This was because Jesus was being crucified in place of a sinner, and it was to let us realize Jesus was completely forsaken by God for us.
Hii ilikuwa kwa sababu Yesu alikuwa anasulubishwa kama mwenye dhambi, na ilikuwa kutusaidia tutambue Yesu aliachwa kabisa na Mungu kwa ajili yetu. Lakini kwa sababu Yesu sasa alitimiza toleo lote la wokovu, alikuwa akimwita Mungu Baba tena.
But because Jesus now accomplished all the progress of salvation, he was calling God Father again.
Hapa inasemekana akapaza sauti yake.
Here it is said, crying out with a loud voice.
Kama ilivyoelezwa hapo awali, ni kwa sababu maneno ya mwisho ya Yesu yalipaswa kusikiwa na watu.
As explained before, it is because Jesus' last words had to be heard by the people also.
Sababu nyingine ya kupaza sauti ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kupaza sauti katika maombi.
Another reason why he cried out with a loud voice is because it is the will of God to cry out in prayer. Jeremiah chapter 33 verse 3 says, Call to me and I will answer you, and I will tell you great and mighty things which you do not know.
Yeremia 33 na mstari wa 3 inasema, niiteni nami nitakuitika na kukwambia mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua.
In many places of both Old and New Testaments, God tells us to cry out in prayer.
Katika sehemu nyingi za Agano la Kale na Jipya, Mungu anatuambia tupaze sauti kwa maombi.
The disciples all cried out in prayer.
Wanafunzi wote walipaza sauti katika maombi.
When the blind man, Bartimaeus, came to Jesus, he cried out with a loud voice.
Wakati kipofu Bartimayo alikuja kwa Yesu, alipaza sauti.
Even when people around him were telling him to keep quiet, he rather called out with more loud voice.
Hata watu waliokuwa karibu naye walipomwambia anyamaze, badala yake aliita kwa sauti zaidi.
Then he finally received the answer.
Mwishowe akapokea jibu.
Acts chapter 7, verse 59 portrays a scene when Stephen was dying a martyr while preaching the gospel.
Matendo 7:59 inaonyesha tukio ambalo Stefano alikuwa akifa kifo takatifu akihubiri Injili.
It says, And they went on stoning Stephen, and he called upon the Lord and said, Lord Jesus, receive my spirit.
Inasema, walipokuwa wakimpiga mawe, Stefano aliomba, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
We can see he was crying out in prayer even while he was being stoned to death.
Tunaona alikuwa akipaza sauti katika maombi hata alipopigwa mawe hadi kufa.
In John chapter 11, verse 43, when Jesus brought the dead Lazarus back to life, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth.
Katika Yohana 11:43, Yesu alipomfufua Lazaro aliyekufa, alipaza sauti akisema, Lazaro, njoo huku.
It had already been 4 days since Lazarus had died, and there was smell of decaying.
Ilikuwa tayari zimepita siku 4 tangu Lazaro afe na kulikuwa na harufu ya kuoza, lakini Bwana wetu bado alipaza sauti.
But our Lord still cried out with a loud voice.
Kweli haikuwa lazima apaze sauti.
Actually, he didn't have to cry out with a loud voice.
Watu walikuwa karibu naye sana, kwa hivyo hata kwa sauti ndogo na nyororo wangeweza kumsikia vizuri.
The people were very close to him, so they could hear him well, even with soft voice. Our Lord is also following the word of God.
Bwana wetu pia anafuata neno la Mungu.
He cried out with a loud voice, Lazarus, come forth.
Alipaza sauti akisema, Lazaro, toka nje.
If you cannot cry out in your prayer yet, or you can speak up a little bit but cannot really cry out with a loud voice in your prayer, can you not break your pride to obey the word of God and to please God?
Ukiwa bado wewe huwezi kupaza sauti katika sala zako, ama kama kuongea kwa sauti unaweza, lakini kupaza sauti katika maombi huwezi. Je, utaweza kweli kuvunja kiburi chako ili kutii neno la Mungu na kumpendeza Mungu?
Even if you have fame, authority, or wealth in this world, it belongs to this world only.
Hata ukawa na umaarufu, mamlaka au utajiri hapa duniani, yote ni ya dunia tu.
It is great blessing to obey the word of God.
Ni baraka kubwa kutii neno la Mungu na ni njia ya kuingia rohoni.
It is the way to go into spirit. You should break that pride and framework and cry out with a loud voice in your prayer according to the word of God.
Unapaswa kuvunja kiburi na ngome yako na kupaza sauti katika sala zako kulingana na neno la Mungu.
I'm not saying you have to yell, but it would be very good to raise your voice so the angels of God can hear you very well.
Sisemi lazima upige kelele, lakini itakuwa vizuri kuomba kwa sauti ili malaika wa Mungu wakusikie vizuri.
I explained to you why you have to cry out with a loud voice in prayer.
Niliwaelezea kwa nini lazima muombe kwa sauti katika maombi yenu. Baba Mungu huangalia mioyo yetu, lakini bado kuna malaika ambao hurekodi maombi yenu na kuipeleka kwa Mungu aliye juu mbinguni, na hawawezi kukuelewa ikiwa utaomba kwa unyamavu tu.
Our God the Father looks at our heart, but there are angels who record your prayers and take it to God who is in heaven. And they cannot understand you if you just pray in silence. God knows everything, but not all angels will know your prayers.
Mungu anajua kila kitu, lakini si malaika wote watajua maombi yako.
They can hear you only when you cry out with a loud voice.
Watakusikia tu unapopaza sauti. Lakini wakati mwingine kuna hali na kupasa kuomba kwa sauti ya chini.
But sometimes there are times when you have to pray in silence.
Kwa mfano, unaweza kuwa ndani ya basi au kwenye hoteli ama popote pale.
For example, you may be in a bus or in a restaurant or something.
Hata katika sehemu ambazo inawezekana kusumbua wengine, ninapoomba, mimi huomba kwa sauti ili kufanya sala zangu isikilizwe tu na watu walio karibu nami.
Even in places where it may disturb other people, when I pray, I speak up to make my prayer heard by at least people right next to me or people who are with me. Not with a very loud voice to disturb other people, but with a volume that can be heard clearly.
Wala si kwa sauti kubwa sana ya kuwasumbua, lakini kwa sauti ambayo inaweza kusikika vizuri.
It may seem that it be the same whether Jesus commanded the dead Lazarus with a loud voice or not, but when Jesus commanded Lazarus, it was also a kind of prayer before God.
Yesu kumwamuru Lazaro aliyekufa kwa sauti kubwa au ya chini inaweza kuonekana kuwa ni sawia. Lakini Yesu alipomwamuru Lazaro ilikuwa aina ya maombi mbele za Mungu.
So Jesus cried out with a loud voice like in a prayer, obeying the word of God.
Kwa hivyo Yesu alipaza sauti kuu kama katika maombi ili kutii neno la Mungu.
Also, when Jesus prayed on Gethsemane,
Pia Yesu alipoomba kule Getsemani, aliomba kwa bidii, kwa nguvu zake zote, hata jasho lake likawa kama matone ya damu.
he prayed so earnestly with all his strength, and his sweat became like the drops of blood. Medical doctors say if you strain yourself so much, the capillary in the vessels may burst, and the blood comes out with the sweat, so that the sweat looks like drops of blood.
Madaktari husema kwamba ukijikaza sana, mishipa ya damu inaweza kupasuka na damu kutoka kupitia jasho. Na hivi jasho lionekane kama matone ya damu. Hii haiwezi kutokea ikiwa utaomba tu kwa sauti ya chini.
This cannot happen if you just pray in silence. Especially nights in Israel are quite cold, because Jesus cried out so much even to sweat, and especially he toiled in prayer so much that his sweat was drops of blood falling to the ground.
Hasa nyakati za usiku katika Israel ni za baridi sana. Kwa sababu Yesu alipaza sauti sana hata jasho likamtoka, sana sana alitia bidii katika maombi hadi jasho lake likawa matone ya damu yakianguka chini.
Of course, there are times when we have to pray in silence, but when we pray on a regular basis, we have to pray with all our heart.
Bila shaka kuna wakati wa kuomba kwa kimya, lakini tunapoomba mara kwa mara lazima tuombe kwa mioyo yetu yote.
Jesus was praying with a loud voice, even on the cross, to tell us the will of God clearly and to act according to the will of God himself.
Yesu aliomba kwa sauti kubwa hata pale msalabani ili kutuonyesha mapenzi ya Mungu waziwazi.
Next, Jesus committed his spirit into the hands of God, saying, Father, into thy hands I commit my spirit.
Kisha Yesu aliweka roho yake mikononi mwa Mungu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
When Jesus died on the cross,
Yesu alipokufa msalabani, maisha yake ya kimwili yalikwisha, lakini sio kwamba roho yake pia ilitoweka.
his physical life was ended. But it is not that his spirit also became extinct. Our Father God receives the spirit.
Baba wetu Mungu hupokea roho.
Men do not only consist of visible body, they consist of spirit, soul, and body.
Wanadamu hawajaumbwa kwa mwili unaoonekana peke yake. Wana roho, nafsi na mwili.
The body is only the shell to contain spirit and soul.
Mwili ni kama nyumba ambamo pana roho na nafsi. Hata mwili ukifa na kutoweka, roho ni ya milele na kamwe haitoweki.
Even though the body dies and becomes extinct, the spirit is everlasting and never disappears. I already explained about spirit, soul, and body in more than 40 sessions.
Tayari niliwaeleza kuhusu roho, nafsi na mwili katika vipindi zaidi ya 40, na wacha niwaelezee kwa kifupi tu.
Let me just tell you briefly. God made the body of Adam from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life.
Mungu aliumba mwili wa Adam kutoka kwenye mavumbi ya ardhi na akampumulizia puani pumzi ya uhai.
Then the seed of life, namely Adam's spirit, was created.
Kisha mbegu ya uzima ambayo ni roho ya Adam ilifanywa. Mungu alijaza maarifa ya roho ambayo ni kweli ndani ya roho ya Adam, na moyo wa Adam ulikuwa ni mbegu ya uzima iliyozungukwa na ujuzi wa kweli.
God filled the knowledge of spirit, which is the truth, into Adam's spirit, and the heart of Adam was the seed of life, surrounded by the knowledge of truth.
Kwa hivyo ndio sababu Adam anaitwa roho iliyo hai.
So that is why Adam is called a living spirit. It was not necessary to have the term like heart, because his heart itself was his spirit.
Haikuhitajika kutumia neno moyo kwa sababu moyo wake mwenyewe ulikuwa roho yake. Nafsi ni kifaa cha kuhifadhi kumbukumbu kwenye ubongo yaliyomo ndani ya mtu na jinsi ya kuitumikisha kumbukumbu hizo zote.
The soul is the generic term to the memory device in the brain, all the contents in it, and utilizing and using all the memories.
Mwanzoni roho ya Adam ilikuwa bwana wa kutawala nafsi na mwili wake.
In the beginning, Adam's spirit was the master to rule over his soul and body.
Kwa sababu roho yake ilijazwa na ukweli, nafsi iliyotawaliwa na roho ilikuwa na mawazo ya ukweli tu, na mwili uliotawaliwa na roho pia ulitenda kweli pekee.
Because his spirit was filled with the truth, the soul controlled by spirit had only truthful thoughts, and the body controlled by the spirit also acted only in the truth.
Lakini baada ya Adam kula kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya na kutenda dhambi, roho yake ilikufa.
But after Adam ate from the tree of the knowledge of good and evil and committed sin, his spirit died.
Kifo cha roho inamaanisha kuwa mawasiliano yake na Mungu ilikatika, kwa hivyo haikuwepo tena.
The death of spirit means that its communication with God is disconnected, so it is not active anymore.
Kwa sababu mawasiliano yalisimama, roho haikuweza kupokea maarifa ya ukweli tena.
Since the communication stopped, it could not receive the knowledge of truth anymore.
Tunasema roho imekufa ikiwa haiwezi kuwasiliana na Mungu.
We say it is dead if it cannot communicate with God.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba watu wa mataifa ambao hawajapokea Roho Mtakatifu wa Mungu wamekufa, hata kama wanapumua na kuishi, wako hai katika mwili wa kawaida lakini wamekufa.
So the Bible says that the Gentiles who have not received the Holy Spirit of God are dead, even though they do breathe and live. They are alive in a physical body, but they are dead.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서. 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장 육부 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorched by the fire of the Holy Spirit, and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치, 난치 파열과 풍토병, 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 몸의 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 해소제 등 모든 정신질환 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 곳마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 정결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts in imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 둥근 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.